Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zimwendee zimfikie mtume wetu kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tunaendelea na darasa zetu, lakini kwa siku ya leo tunabadilika kidogo, tunaingia katika sura za Qur'an, sura katika Qur'an tukufu. Tutazichambua sura katika Qur'an tukufu na faida zake, kila sura na faida yake au faida zake. Kama ni 3, 4, 5, basi tutazisema kila sura na faida zake. Kwanza kabisa tutaanza na Suratu Tur. Suratu Tur, hii sura ni sura bora, sura nzuri kabisa, ni sura ya 52 katika Qur'ani. Hii ni sura ya 52. Sura hii faida zake, kama sura hii faida ya kwanza kabisa, kama sura hii atasomewa mtoto, kama sura hii atasomewa mtoto mdogo akashikwa kichwa akasomewa sura hii, basi kwanza atakuwa na ufahamu mkubwa, lakini la pili atakuwa na afya njema na afya bora, la tatu atakingwa kutokana na kila uovu, kutokana na kila mabalaa, atakingwa atakaposomewa sura hii. Mara moja tu akisomewa, mtu ukamshika kichwa mtoto ukamsomea Suratu Tur, basi mtoto huyo atakingwa kutokana na mabalaa, kutokana na maradhi, kutokana na hasadi, kutokana na mashaitani, kutokana na majini mabaya. Lakini vile vile mtoto huyo atakuwa na ufahamu mzuri, maana yake kwamba atakuwa na akili, lakini vile vile atakuwa na afya nzuri, atakuwa na afya njema kabisa mtoto atakaposomewa sura hii. Lakini vile vile sura hii kwa faida nyingine ya pili, kwa mfano mtu amefungwa aidha jela au maabusu yupo, basi jamaa zake au ndugu zake wakamsomea hii Suratu Tur na kutia manuizo kwamba aachiwe huru, basi yule mtu atakuwa huru. Au kama ye mwenyewe ni mjuzi wa kusoma, basi mwelekeze aisome sura hii, ndani ya muda fulani tu atakuwa huru, hatokuwa tena ni mwenye kuwa jela au hatokuwa ni maabusu tena atakapokuwa amesomewa au amesoma sura hii Suratu Tur. Ni yenye faida sana kuwaondosha watu katika majanga ya kufungwa, majanga ya kuwekwa maabusu, majanga ya kuwekwa jela. Basi sura hii ni nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuisoma kwa faida zake hizo mbili hii sura, basi tutafaidika na Qur'ani, tutafaidika na Qur'ani kwa kusoma sura hiyo mbili na faida zake hizo kama tulizozisema inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.